Waheshimiwa viongozi wengine wa serikali wakiwemo ma-DC na viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tarehe 23 Julai 2018 pale Ikulu tulishuhudia Mheshimiwa Lee Nak-yon, Waziri Mkuu wa Korea, na sisi wengine wa Tanzania tulikuwepo, tulishuhudia uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja hili la Selander. Leo takribani miezi mitano baadaye tumekuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana Watanzania na tunaishukuru sana serikali ya Korea. Nimefurahi sana kwanza kwa sababu ya taswira nilionayo kuhusu mradi wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo litakuwa refu zaidi hapa nchini kwa sasa, likifuatiwa na daraja la Rufiji lenye mita 970.5, likifuatiwa pia na daraja la Mto Ruvuma lenye mita 720 na daraja la Nyerere pale Kigamboni lenye mita 680 na daraja la Magufuli Kilombero lenye mita 384. Aidha, mradi huu utahusisha ujenzi wa barabara unganishi za njia nne zenye urefu wa kilomita 5.2. Kwa hiyo ukijumlisha urefu wa daraja ambalo litakuwa majini pamoja na urefu wa barabara katika pande zote mbili, maana yake eneo lote la mradi litakuwa na jumla ya kilomita 6.23, kwa sababu viunganishi vingine vitaanzia Chimala Ocean Road hadi hapa hospitali ya Aga Khan, na nyingine itatoka makao makuu ya shirika la nyumba kuja hapa Ocean Road, na baada tu ya kuvuka daraja itajengwa barabara kutoka Kenyatta Drive kupitia Toure Drive kuelekea Coco Beach hadi makutano ya barabara ya Chore. Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii. Sasa naona umenikwepa leo, umewahi ukazungumza hili, hatua unazozichukua bahati yako nzuri. Ndugu zangu, nimefurahi kwa sababu pia mradi huu utaleta manufaa mengi. Utatatua kero ya foleni na utapunguza upotevu wa mapato. Nchi yetu hupoteza takriban bilioni 400 kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Pamoja na kuboresha mandhari ya jiji letu, Mheshimiwa Spika amezungumza watani zake, lakini mimi nafikiri watani zangu hasa Wazaramo sasa wataamua wenyewe kuja kufunga harusi kwenye daraja hili ama kwenda kwenye daraja la Nyerere, au wataamua kwenda kufungia ndoa kwenye flyover ya Mfugale au hata kwenye interchange ya Ubungo pale. Sina uhakika na watani zangu wa Dodoma anakotoka Mheshimiwa Spika kama watakuwa wanakuja huku na kutumia hili daraja kuanza kuomba hela kwa wapita njia wanaopita hapa.